Bosi ana promote mapenzi kuliko mziki. Bosi yuko busy na shepu ya Kajala. Ngoja kwanza. Kwa mfano Ibra akitoka pale Konde Gang kaondoka, ataenda kufanya kitu gani?
Nakumbuka nilivyokuwa najituma nikupe mapenzi ya dhati urizike. Akumbe mwenzangu muwasherati, nia yako niteseke wewe, sijazoea masebene mie. Hey yo, it's Wetonde Ambassador baby. Natazama PTV Tanzania. What's up? Ndo habari ya mjini.
Nikaona nimtafute Binti Kigoma, anazungumziaje kitendo cha Harmonize kupunguza wasanii wake pale Konde Gang. Bwana Binti Kigoma, mambo vipi?
Poa.
Shwari. Kama kawaida.
Kama kawa.
Unaona umenawiri sasa hivi.
Nimekuwa.
Unaona mzee baba anakushika shika shingo nini siku hizi?
Shingo limefanya.
Una nawiri tu.
Achana na hayo, twende habari ya mjini kwako.
Habari ya mjini bwana, vijana wanaondoka pale Konde Gang, vijana.
Kwa sababu wasanii hawajaondoka wenyewe. Sawa, wasanii wanafukuzwa. Harmonize anafukuza wasanii. Msanii hajaomba kuondoka. Sawa, halafu kasema jamani tuvunje mkataba, ondokeni. Maana yake hakuna pesa kuweza kuwalipa, hakuna pesa kuweza kuwatengenezea ngoma, hakuna pesa kuweza kuwafanyia promo. Yaani mwisho wa siku anaona watoto wa watu watakufa njaa hapa. Yaani hawajafika ule umri wa kwenda kujitegemea. Wewe unawaambia nendeni bana, mimi nimechoka bana, nimechoka, nawalisha nawavisha, si wako.
Niko busy na Kajala mimi.
Yuko busy na Kajala Salimba, yuko busy na Bebe. Kwa wasanii waende tu, sijui wataenda Wasafi. Diamond hanaga roho mbaya. Kama unaimba vizuri atakuchukua tu. Kama ni Ibra Diamond atamchukua tu. Kama ni Kili Diamond atamchukua, ila wanajua kuimba. Lakini sidhani kama wasanii wameshashindikana kwa Alikiba, wameshindikana kwa Harmonize, kwamba Diamond ndo atawachukua. Diamond yeye ndo atachukua scraper. Kwa hiyo Harmonize kiufupi ameshindwa kuhudumia wasanii wake, ndio maana anataka kuvunja mkataba. Eti tena atafanya party. Unafanya party wakati kipindi wamekuja hujafanya party ya maana, ndio anasema atafanya party kubwa ya kuwafukuza. Hiyo nayo inachekesha. Kwa Harmonize akae na jopo lake, huyu meneja wake mpya aliyempata Kajala aangalie anakwama wapi. Kwa mfano sasa hivi unajua Angela anajua kuimba. Anahangaika tu anajiimbisha Instagram, anaposti sababu hapelekwi studio. Tumemwona juzi ameposti huko kwenye kistudio sijui cha Mbagala rangi tatu, kibaya kibaya, anaimba tu nyimbo. Anaimba anaposti. Watu wakasema maskini Harmonize anashindwa kumsimamia mtoto, mtoto anaimba. Alikuwa amekuja vizuri anashindana na Zuchu. Mpaka sasa hivi angekuwa sijui yani wanashuana vipi na Zuchu kupata mashow, kupata manini. Hasa bosi hampromote, bosi ana promote mapenzi kuliko muziki. Bosi yuko busy na shepu ya Kajala. Bosi yuko busy na kwenye maswimming pool, majimu, sijui anatafuta wanataka kwenda kupigana huko Ukraine, mimi hata sielewi.
Gym,
Unakuwa na msanii miaka miwili mitatu hajatoa ngoma. Ibra alijitahidi kuingilia makiki ya Rayvanny na Harmonize, lakini ndo yuko wapi?
Wengine wanasema kwamba
Yaani ngoja kwanza. Kwa mfano Ibra akitoka pale Konde Gang kaondoka, ataenda kufanya kitu gani?
Ibra
Akitoka pale kwa Harmonize ataenda kufanya kitu gani? Unamfukuzaje mtoto nyumbani hajafikia ule umri wa kujitoa? Kuna muda mtoto akifikia umri sasa, baba mimi anaona aibu hata kukaa kwa baba yake. Sasa unamfukuza mtoto ana miaka 16, 17, wewe una kichaa kichwani.
nendeni mkajitegemee huko.
Kuna umri sasa ukifika lazima utaenda kujitegemea. Na baba anasema nendeni mkajitegemee. Maana yake mtoto amefikia umri wa kuoa, anaoa, anaenda kujitegemea. Sio kwamba mtoto ana miaka 16, 17 kajitegemee, hata kama hasomi hana biashara ya kufanya. Mpe pesa kafanye biashara. Akina nani Ibra. Kwa mfano Ibra yeye apewe kiinua mgongo kwa kweli, amefanya kazi kubwa. Lakini Kili mimi sijaona kazi aliyofanya, yule Chiri sijaona kazi aliyoifanya maana ya kusema mpe kiinua mgongo hata milioni 10, ila Ibra apewe hata milioni 50 bana. Amefanya kazi, ameimba sana, amepiga mashow sana. Tuendelee.
Ni vitu gani ambavyo vilikuwa vinachangia Harmonize kushindwa kuwaandalia show wale wasanii wake?
Hana mipango.
Harmonize?
Hana mipango.
We.
Ndiyo.
Harmonize ana mipango.
Hana mipango, ndio maana huwa anashindwa kuandalia mashow. Yeye ndo anaenda kwenye tu show twa michongo. Kwa nini usiwaandalie wasanii uliowarundika studio kutafuta kiki? Usiwaandalie show. Kwa mfano Angela, mimi ni mwanamke mwenzangu, ilikuwa tunatakiwa tuone show, tumposti, tufanye. Sasa tunasubiria kusema kwamba aseme kwamba yeye, tunasubiria ngoma za Angela mpaka tunachoka. Tunaona tu gym, watu gym wanapiga gym, wanaenda kwenye show za michongo, anapiga show za michongo, lakini hatuwaoni wakina Ibu.
Kwa hiyo hii labda ni dhahiri kabisa kwamba labda wale wasanii wa Harmonize walishaondoka tangu siku nyingi. Sema tu walikuwa hawajatangazwa, si hawaonekani kwenye show.
Wale pale wataonekanaje? Bosi hajasema pandeni kwenye show. Na kuna msanii mwingine hata ukimweka kwenye show hana ngoma ya kupigwa, ngoma zote ni zilipendwa. Utapandaje kwenye show? Eh? Yaani ilitakiwa wao wanatoa ngoma, Chidi atoe ngoma, nani Angela atoe ngoma, nani uone kama hata Fiesta hawajawaita kwa sababu gani? Hawana ngoma. Hawana ngoma. Yaani ngoma, kuna mtu kama Jux akiitwa Fiesta ana ngoma zake za kudumu.
Hawajaitwa.
Lakini wasanii wanaoimba sasa hivi hawana ngoma ambazo zinadumu masikioni. Akitoa ngoma leo, siku ya tatu imepotea kwenye masikio ya watu. Ila Jux ana ngoma ambayo inadumu. Wasanii wote wale wa zamani wana ngoma ambazo zinadumu. Hata wakienda Fiesta wakipanda wanaamsha. Unaelewa? Sijui unanielewa point yangu. Lakini wasanii wengi wa sasa hivi wanavyoviimba, wanaimba vina hiti ni wiki, hata wiki haifiki vimeshaisha, yani havina utamu tena kuvisikiliza. Kwa hiyo ilikuwa inatakiwa watoe ngoma Ijumaa na Jumamosi, Ijumaa na Jumamosi. Hata wakipanda Fiesta au majukwaa mengine wanaamsha, wanajua wana kitu kipya.
Vijana wametemwa Fiesta.
Umemwona sasa Konde Gang hata mmoja pale Fiesta. Tunaweza tukasema kwa Wasafi hakuna aliyeenda kwa sababu tunajua namna gani vipi. Sawa?
Hii nayo ni shida hii.
Ni shida. Si unaona Rayvanny kaenda.
Rayvanny ameenda.
Kaenda. Wakina nani nani wameenda. Kwa sababu gani? Wana ngoma mpya, halafu Rayvanny lazima aende, ametokea sehemu pazito.
Kuna jamaa alisema kwamba Harmonize ulikuwa bado hujajipanga kwenye muziki, ilitakiwa usimame wewe kama wewe, ujipange, ujiendeshe mwenyewe na wala sio kusimamia wasanii. Hii nayo imekaaje bwana Binti Kigoma?
Hapana, kweli alikuja vizuri tu. Sema mipango yake alivyoipanga, yani sijui ilikuwa alikuja vizuri. Lazima ukiwa na lebo bwana, huwezi kukaa kwenye lebo peke yako. Wewe umekuwa mchawi mwanga kwamba ukae kwenye lebo peke yako. Harmonize alifanya kitu cha maana, akamsajili sijui Ibra, akamsajili nani. Ila sasa huyu meneja wake mpya Kajala ndo anamkwamisha. Kwa nini afukuze wasanii? Na bado wana hamu ya kuimba na bado mashabiki hawajasema kwamba hatuwataki, wanaimba ngoma mbaya. Chidi akitoa anamuelewa, Ibra akitoa anamuelewa, Angela akitoa anamuelewa. Sasa unawafukuzaje sasa? Ya meneja yeye aliyekuja sasa hivi mbona anasia tumuelewe?
Sawa, na hii ya kupunguza wasanii imekuja baada ya Kajala kuingia pale mjengoni.
Si ndio maana nimekuambia Kajala si ndio meneja mpya? Anamuita meneja.
Kwa hiyo huenda Kajala ndo ameamua kuanzisha utaratibu wake wa kupunguza wasanii.
Ya, huenda anataka aanze kusajili upya. Labda anataka sajili mademu watupu au anataka sajili makaka watupu au anatakiwa waanze kuimba yeye mwenyewe Kajala na Harmonize waanze kuimba, wanatoa ngoma tunasikiliza. Si unaona hapa karibuni wamebutua ngoma mbili.
Ameloa.
Ameroa sijui na ile nani. Wanataka waanze kutoa ngoma zao tu, mmoja anakuwa video king, mwingine anakuwa video vixen, hivyo ya.
Sawa. Kuna jamaa alisema kwamba kama endapo wakitoka pale Kili na Chidi, wakitoka pale Konde Gang, je, huko wanakoenda watafanikiwa?
Kwanza wakitoka pale, mama sijua, yani waanze tu kujitegemea, watakuwa na yani hawana nyota za kukaa kwenye marebo ya watu. Wafungue lebo yao wenyewe Chidi na Kili, waanze kuimba peke yao peke yao.
We.
Hakuna lebo inayoweza kuwachukua. Yani umetoka King Music, hujafanya lolote, hujafanya maajabu yoyote. Umeenda Konde Gang, hujafanya maajabu yoyote. Unafikiri Barnaba atakuchukua? Unafikiri Rayvanny atakuchukua? Unafikiri Harmonize atakuchukua? Kili na Chidi wafungue studio yao wenyewe na lebo yao wenyewe. Mimi nitakuwa promoter wao. Kwisha habari.
Ati?
Kwisha habari. Sirudiagi maneno muhani, kishaongea nimeongea. Tayari.
Utakuwa promoter wa?
Wewe uliza swali lingine.
Promoter wa? Utakuwa promoter wa Kili.
Ngoja kwanza. Kwani ulinisikia au hukunisikia?
Promoter wa Kili.
Wewe usinizoee kunigombanisha.
Promoter.
Wewe cameraman kata huyu anataka kunigombanisha na watu.
Unataka kuwachukua wale vijana wasimamie kwenye kazi.
Hapana, usinichonganishe wewe nakujua.
Hamna.
Utaanza kunitega maswali nidumbukie. Mimi sijazoea kama niwasimamie.
Promoter mpya wa Kili.
Ila Unaona habari zako?
Promota mpya wa Kili na Chidi.
Kia? Mimi naweza kwa promote. Kwanza najua kuongea, nina mdomo. Kwani siwezi kuwa promote?
Kwa hiyo vijana wakiondoka pale huenda ukawafanyia promotion kubwa sana.
Na uwezo. Yaani naweza hata mimi nina studio mimi. Inaitwa Mwamoto Studio. Kama hujawahi kuifuatilia fuatilia. Mimi na studio kubwa na wasanii wanaenda kurekodi. Naweza nikawachukua Akili na Chidi, nikawaweka pale, nikawapromote na wakafanya mashow. Tayari.
Sema vijana walikuwa hawafahamu kwamba Binti Kigoma ana studio.
Jamani, kama mfahamu Binti Kigoma na studio. Na studio kubwa tu. Inaitwa Mwamoto Studio, Sky Mwamoto. Sawa.
Kwa hiyo Kili aje?
Kili aje? Sio, yani Kili aje na yule Chidi na Ibra. Mimi nimesikia kwamba watafukuzwa wanaume watupu pale. Atabaki Angela. Basi bana, tumalize.
Binti Kigoma.
Asalamu alaykum.
Nakumbuka nilivyokuwa najituma nikupe mapenzi ya dhati urizike. Akumbe mwenzangu muwasherati, nia yako niteseke wewe. Sijazoea masebene mie. Hey yo, it's Wetonde Ambassador baby. Natazama PTV Tanzania. What's up? Ndo habari ya mjini.